Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Vitu saba vinavyo vya kuangalia kwa umakini unapoanzisha mahusiano au kufanya mahusiano na mtu. Jambo la kwanza, unaanzisha mahusiano na nani? Unaanzisha mahusiano na nani? Sasa chini ya namba moja kuna vitu vichache ambavyo nataka nivizungumzie. Cha kwanza, sio kila mtu anayekuchumbia ni mtu sahihi wa kukufaa. Sio kila mtu unayemchumbia ni mtu sahihi wa kukufaa. Unaanzisha mahusiano na nani? Jana tulizungumza msingi, foundation ya hili somo, tukazungumzia kuhusu mahusiano sahihi kwa wakati sahihi. Na nikasema kuhusu mafiga matatu. Ndoa ni kama mafiga yale, mahusiano ni kama mafiga yale ya kupikia, yanaitegemea yale mafiga ili yaivishe mahusiano. Na nikasema figa la kwanza ni nini? Figa la kwanza ni nini waliokuwepo jana? Lazima yawepo mahusiano sahihi. Hayo mahusiano unayofanya ni mahusiano sahihi, kwa sababu sio kila mahusiano ni mahusiano sahihi. Na figa la pili, kumpata mtu sahihi. Mahusiano ili yakae vizuri, lazima umpate the right person, the right partner. Sio tu kila mtu. Na la tatu, mahusiano katika wakati sahihi. Unaweza ukawa kwenye mahusiano sahihi, umepata mtu sahihi, lakini wakati ukawa sio sahihi. Kwa hiyo leo nataka tuzungumzie, tuanzie hapo. Unaanzisha mahusiano na nani? Si kila mtu anayekuchumbia au unayemchumbia ni mtu sahihi. Kuna wengine ukimkaribisha tu katika maisha yako, anakuja kuyavuruga maisha yako. Kuna wadada hapo ukiwaangalia sasa hivi wanaonekana ni warembo, wanapendeza, wamenawili, wana amani, kwa sababu hawajaolewa, hawajajiingiza bado kwenye mahusiano. Kuna aina ya mtu akiingia kwenye maisha yako, anaingia na spirit of destruction. Anakuja kuvuruga maisha yako kabisa. Wako wamama leo hii wanajuta, kwa nini niliolewa na fulani? Kwa sababu kabla ya kuolewa alikuwa yuko happy, alikuwa anaongea vizuri, alikuwa anakula vizuri, alikuwa akivaa nguo inamkaa, alikuwa akiweka wanja, wanja unaonekana. Sasa hivi akiweka wanja hata ajipake nini anaonekana kama kinyago. Baada ya ndoa kila kitu kimechuja, kila kitu kimeharibika. Wako wakaka ambao walikuwa vizuri kabla hawajaoa, walikuwa ni marafiki wa watu, anapendwa na kila mtu, kila mahali ni rafiki. Lakini baada ya kuoa tu hana marafiki. Marafiki wote wamemkimbia, ndugu zote hawampendi, kazini kumekuwa na mikosi, kumekuwa na mabalaa kwa sababu ya aina ya mke aliyempata. Na kwa nyinyi wavulana nataka uandike hii point, na wasichana pia andika hii point inayofuata. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliyempata. Mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliyempata. Ukipata mke asiyefaa, ukapata kimeo, Basi biashara hazitafanikiwa, kazini hautafanikiwa, kiroho hautafanikiwa, kwa sababu mwanamke atakuvuruga. Mwanamke anazo nguvu kubwa sana katika kuijenga ndoa au kuibomoa ndoa. Mwanamke, ndoa imebebwa, imeshikwa na mwanamke. Na sio ndoa tu, maisha. Maisha ya mwanaume anayeshika rimoti ya kubadilisha channel za maisha yako akilini na maisha kwa ujumla ni mwanamke. Kwa hiyo ndio maana nikasema unaoa nani? Unaolewa na nani? Kwa wanaume ukichagua tu mwanamke ili mradi mwanamke, kuna siku atakubamiza, utajuta. Kuna siku ukiingia kwenye maisha ya ndoa ukaanza kumuona mwanamke halisi, utaumia sana. Sababu anayo control, anayo mamlaka, anayo uwezo, mikono yake inayo uwezo wa kukujenga au wa kukubomoa. Kwa hiyo nimesema hiyo point kwamba mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliyepata. Lakini angalia hii ya pili, B yake, andika B. B ya hiyo point. Mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanaume aliyempata. Mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanamume aliyempata. Mwanamke anaweza akapata mwanaume kimeo, lakini isimbali, ndio kunaweza ikamuumiza ikamhurt na nini na nini, lakini you cannot compare to men. Haiwezi kudistract maisha ya mwanamke. Mwanamke akimpata mwanaume bomu, maisha ya mwanamke hayawezi kuwa distracted sana. Kwa sehemu kubwa atakuwa bado yuko stable, atakuwa bado anajiweza na mambo mengi yataendelea, tofauti na mwanaume. Mwanaume akipata mwanamke asiyefaa atavuruga maisha yake. Kuna mtu mmoja ni kiongozi, lakini kwenye choice ya mke alipata mwanamke ambaye amedistract maisha yake, yani amevuruga mwisho, mwanzo, katikati, mwisho wa maisha yake. Alikuwa ni kiongozi mwenye mamlaka ya juu sana, angeweza kufanya maamuzi ya kila aina, lakini mke aliye naye alikuwa ana interfere, alikuwa anamwamulia nini cha kuongea bungeni, alikuwa anamwamulia waziri gani amtoe, alikuwa anamwamulia mbunge gani ambamize, alikuwa anamwamulia kila kitu, na hakuwa na uwezo wa kumdhibiti. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kiongozi, lakini anafuata oda kwa remote ya mke, na mke alikuwa ni kimeo, amemtoa barabarani, kampeleka nje ya barabara. Ilipaswa sasa hivi anavyomaliza uongozi wake amalize kwa heshima, amalize kwa kuenziwa. Leo hii hapa Tanzania Mwalimu marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere hayuko hai. Alikufa karibu miaka 20 iliyopita. Lakini hasemwi vibaya, anasemwa vizuri. Vyombo vya habari kila siku vinamtaja, watu wanamkoti vizuri. Kuna siku kabisa ikifika inaitwa Nyerere Day, tunaazimisha kumkumbuka na kumwenzi kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwa sababu alimaliza vizuri. Alimaliza vizuri. The departure was good. Lakini ukipata mwanamke mbaya atakufrustrate na mwisho wako hautakuwa mzuri. Sasa huyu alipata mwanamke mbaya, leo hii mwisho wake sio mzuri. Leo hii anaishi kama mkimbizi, mtu aliyekuwa ngazi ya juu. What is the problem? What was the problem?
Aina ya mke aliyempata. According to me, she was not the right partner. She was not the right one. Ndio maana amedistract maisha, amemkosanisha bunge, amemkosanisha na mawaziri, amemkosanisha na ndugu zake, amemkosanisha na wananchi, amemkosanisha na watu mbalimbali kwa sababu ya yule mwanamke. Na wewe unaanzisha mahusiano na nani? Kwa sababu huyo unayeanzisha naye ameshika mamlaka ya kuyajenga au kuyabomoa maisha yako. Kuna wengine wanaitwa vision killers. They are coming to kill your vision. They are coming to destruct your vision in your life. Unaanzisha mahusiano na nani? Jambo la pili nataka uliandike chini ya hilo. Ni namba ngapi kwanza? La tatu, eh? La kwanza nimesema sio kila mtu anayekuja kuchumbia au kumchumbia ni mtu sahihi. La pili nimezungumza mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliyompata. Na tatu nimezungumza mafanikio ya mwanamke hayategemei aina ya mwanaume aliyempata. La nne, kabla ya kumpokea mtu katika mahusiano, hakikisha kwanza unapata ABC zake. Hakikisha kwanza unapata nafasi ya kumchunguza, angalau ujue ABC zake kabla ya kumpokea. Kabla hujampokea mtu, chunguze. Kabla hujampata mke, chunguze. Yaani kigingi cha kwanza kinachoua ndoa, yaani mahali pakubwa ambako ndoa zote zinakoharibikia huwa haziharibikii kule ndani, kwamba huyu jeuri, huyu hafai, huyu tapeli, mme mwenyewe tapeli tapeli, mme mwenyewe mwongo mwongo, mme mwenyewe mzinzi, mme mwenyewe sijui nini. Hayo yote hayatakiwi uyaone kule ndani, wanavyo uyaone nje kabla hujaingia ndani, kabla hajakuoa, kabla hujamuoa. Mjue huyo mdada vizuri, chunguza, usiingie kwa kukurupuka tu pop. Umemwona kwenye semina, kesho wachumba tayari mnafanya mipango ya ndoa. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali semina, baada ya semina kijana akanitumia message, mchungaji, nakushukuru sana kwa somo la leo. Nikamwambia ehe, ilikuwaje? Akasema somo lilikuwa zuri lakini nina surprise. Ehe, nini? Akasema leo hii hii Mungu kanipa mchumba hapo hapo kwenye semina. Sasa mlikuwa mnanisikiliza saa ngapi na mlikuwa mnachumbiana saa ngapi? Tayari unaanza kuona breakdown mapema. Get to know the person.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.